Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-ilma nura wal jahla dhulma, thumma salatu wassalamu ala ashrafi khalqi Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tayyib. Ayuha tullabu, hana waqtu darsina al-lugha al-arabiyya huna fi al-markaz. Wa ayuha al-mustami'un al-kiram والمتابعون لهذه القناة أينما كنتم في العالم، فأهلا وسهلا ومرحبا بكم أيضا كي نتعلم هذه اللغة العربية. لكن قد يتساءل البعض، huenda wakajiuliza wengine, limadha nataallamu اللغة العربية، kwa nini tunajifunza lugha ya Kiarabu? Naam. Tadhakkar ya akhi, kumbuka ndugu yangu, anna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala, hakika Umar ibn al-Khattab amesema, taallamu al-arabiyata fa innaha min dinikum, jifunzeni Kiarabu, jifundisheni Kiarabu, hakika hicho Kiarabu ni katika dini yenu. Bimaana hadha min al-ulum, kwa hii ni miongoni mwa elimu. Fa ala kulli muslimin an yataallamaha hatta yafhama kalam Allahi wa rasulih, bal yastati' an yatahaddatha bihadhihi al-lughati al-arabiyya ainama kana fil alam. Kwa ni wajibu kwa Muislamu kujifunza lugha hii ili aweze kufahamu maneno ya Allah, kalamu Allah, kadhalika maneno ya Mtume kwa maana hadithi, na vile vile kuweza kuzungumza lugha ya Kiarabu. Lianna nabiyana sallallahu alayhi wasallam kana arabiyan, ay kana yatahaddathu al-lughata al-arabiyya. Wa qila lana aidha anna fil janna الناس سيتحدثون بهذه اللغة العربية. مفهوم؟ إذن تذكر هذا القول لعمر بن الخطاب. Kumbuka hii kauli ya Umar bin Khattab, alisema taallamu al-arabiyata fa innaha min dinikum, jifunzeni Kiarabu kwa sababu ni katika dini yenu. Wama qalaha taallamu al-injilizia au faransia, lakin la ba'sa limuslimin an yataallama lughat. Kwa hiyo wala hakusema jifundisheni Kiingereza au Kifaransa au Kitaliana tare, lakini wala basa, hakuna ubaya wowote kwa Muislamu an yataallama lughatin, kujifunza lugha tofauti tofauti duniani, biqasdin shar'i, kwa kusudio lakini la kisheria. Mafhum? Wama huwa alqasdu shar'i, na ni lipi kusudio la kisheria? Yajibu alaika kullama tataallamu, inalazimika kila unachojifunza an tataallama liajlillah, ay lillah, ujifunze kwa ajili ya Allah, kama jaa al-amr, kama qila linabii sallallahu alayhi wasallam fi al-Quran fi surati al-Alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil-qalam allama al-insana wa qala iqra bismi rabbika. Bismi rabbika bimaana kullama tata'allam iqra liajli llah, liajli ridha Allah, kwa ajili ya kupata radhi za Allah. Hadha huwa alqasdu shar'i li jamii alulumi, kwa elimu zote. La uridu an atabahara hunalik lianna laysa huwa mawdhu'una, si maudhui yetu. Kwa hiyo lakin kana faida, ilikuwa ni faida tu. Kwa hiyo kullukum, bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Lisanul arabiyya, lugha ya Kiarabu.
Lisanun Arabi, lugha ya Kiarabu.
Muqatta'atul kalam,
Muqatta'atul kalam.
mala yamilu mil mailun, mala yamilu mil mailun.
Mala yaminu mail ma yaminu
Aruhu wahdi, aruhu wahdi, balai'u balai'u, sila'un sila'un, ajisrun dhalik, ajisrun dhalik, istaara istaara, hani'an lak, hani'an lak, ta'ziyatan lak, ta'ziyatan lak.
aruhu aruhu baba sila ajisru istaara hani'an ta'ziyatan
Ana min albadiya, ana min albadiyati, ana min arrifi, ana min arrifi.
ana min albadi ana min ar-rif ana min ar-rif
Faqadtu bitaqati ash-shakhsiyya,
faqadtu bitaqati
faqadtu bitaqati ash-shakhsiyyati ma'a man darast, ma'a man darast.
faqadtu bitaqati ma'a man ma'a man
Tayib, baada nukarira maa, kwa hiyo baada ya kukariri kwa pamoja, alana insha Allah nabda'u sharhana katali, tunaanza sharhi yetu kwa maana ufafanuzi wetu kama Ifuatavyo. Lakin hal hunaka bihajatin ila sharh, lakini kabla hapo, je, kuna haja ya kusherehesha am yakfi au inatosha? Hunaka alhaja au yujadu alhaja, tujadu alhaja, mafhum? Tayib, idhan intabihu ma'i, kwa kuwa makini kabisa. Tayib, kwa hiyo alyawm kama hiya alada, kama ilivyo kawaida tu kwenye Lisanu Arabia, lugha ya Kiarabu, na tuko kujifunza Kiarabu kwa njia tofauti, ikiwemo kupitia njia ya ibara fupi fupi zinaitwa muqattaatul kalam, vipande vya maneno, ibara fupi fupi. Limadha nataalamu lughata alarabia min khilali hadhihi tariqa, kwa nini tunajifunza Kiarabu kupitia njia kama hii? Naam. Lianna hadhihi tariqa jayidatun, hii njia ni nzuri kwa sababu inakupatia maneno ambayo ukipata mwenzi tu utakuwa una maneno mengi sana ya lugha ya Kiarabu kupitia afalu, vitendo, mara nyingine asmau, majina. Na lugha inatakiwa ili uizungumze kwanza, usiwe fakiri, usiwe fukara wa lugha, yani wa maneno. Misamiati inagusa maeneo tofauti, uweze kufahamu misamiati inahusu maswali ya sokoni, maswali ya safar, maswali ya pengine ilaj, matibabu, maswali ya tofauti tofauti. Wa min ajli dhalika, na ndo kwa maana hiyo, kula yaumi sabti wal ahadi nuqaddimu lak, tunakuletea misamiati ambayo tamasu inagusa. Tumeshazungumzia huko misamiati ambayo inagusa maswali ya ilaj, matibabu hospitalini, misamiati kana maswali ya siasa kwa namna fulani, na maswali ya majina tofauti tofauti, na vitu vingine ambavyo bado viko njiani vinakuja. Tayib, kullukum mala. Maana filu mala, mala ndo amemili. Kumili tunaita kama yani kama tuite kumili, yani kama kuzidi hivi kwenye kitu fulani. Tayari hapa eh? Sasa, yule bwana kwa Kiingereza anatumia amebezi kwenye hesabu, yule amebezi kwenye physics, maana yake ndo mara nyingi alikomili yeye mwenyewe. Kwa kumili kama kuzidi kwenye kitu hivi, yani inawezekana kuna vitu vingi au viwili, lakini wewe umemili sehemu fulani, yani umezidi kule, maana yake kama kitu utakuwa unakisapoti kile, unakiwafiki zaidi kitu kile. Kwa mala ya milu, anamili, mil amri mailon, kumili. Tushafahamiana hapo. Kwa hiyo unaweza ukasema wa ana amilu ala hadha ar-ra, wa ana amilu, na mimi na mili, yani kama nainamia zaidi, ila hadha ar-ra'yi, ila hadha ar-ra'yi, kwenye rai hii. Kwa mfano labda hunaka mas'alatun ikhtalafa fiha al-ulama al-fuqaha, kuna maswali ambayo wametofautiana wanafiqhi labda, na ndo kawaida ya fiqhi. Pengine labda maswali ya tuseme labda hal lamsul mar'ati al-ajnabiyya yanqulu al-wudu'a am la, je, kumgusa mwanamke alikuwa ajnabi inatengua udhu au haitengui? Hadha min almas'ala au hadhihi min almas'alati allati ikhtalafa fiha alulama. Ba'dhu alulama qala la yanqulu alwudu'a, ma'ahum dalil, wana dalili yao. Wa ba'dhuhum yanqulu alwudu'a, mathala ash-shafi'iyya, madhhabu ash-shafi'iyya, wa ma'ahum dalil kadhalika. Lakin lamma taamalta hadhaini dalilaini, pengine ulipozipeleleza ukazichunguza dalili mbili hizi labda au zaidi ya mbili hizi, ukasema wallahi ana amilu ila hadha rai, mimi ninamili kwenye rai hii, ay rai Shafi'i mathala, au rai al-Hanafi, au rai al-Hanbali mathala. Mafhumu? Kwa amilu ile kumili kitu, pengine kuna vitu zaidi ya vile, lakini pengine kwa vivutio vyako vinavyokusogeza vile ukasema ana amilu ila hadha rai, mimi maa dhalika, unaweza ukasema pamoja na hivyo ana amilu ala hadha rai. Limadha? Lianna hunaka kadha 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 kadha. Mafhum? Kwa ndio neno amil, kumili, kuzidi upande mmoja. Mara nyingi kuna vitu vingi tayari hapo. Ndio maana wale watu wale wanawake watu wale aliowataja yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, sinfani min ahli nar, kuna watu aina mbili ni watu wa motoni, lam arahum, sijawaona kwa zama zile zake. Akasema si qaumu ma'ahum siyat, kuna watu watakuwa na bakora au mijeledi wanaopiga watu bila makosa mara nyingi ya msingi. Au na akasema wanawake kasiyatu na ariyatu mumilatu, wenye kuyumba ndo kumili na kwa kitu haki tuli. Kwa lakini hapo kwa ujumla mala amemili ya milu mil mailun. Unaweza kumza mtu ya akh Hadha almas'ala au hadhihi almas'ala ikhtalafa fiha alulama, wanazuoni wametofautiana. Ila ai ra'yin tamilu, unamili kwenye rai gani? Wallahi ana amilu ala au ila ra'yi kadha, mimi namili kwenye rai fulani. Kwa neno amilu ni kumili tayari. Na ndio maana kuna aya kule ile iliyotaja maswali ya wake wawili wale ambao wanaume hawataweza kufanya uadilifu, lakini pamoja na hivyo wakaambiwa wasimili kwende ile kumili kuliko kwa tena umepita mpaka. Tafahamiana hapo. Tayib, kullukum aruh. Kwa hiyo yamilu ni mudhari, mil amri, mailu kumili, hii ni masdari tayari hapo. Tayib, aruh wahdi kullukum.
أروح
Maana filu raha inatokana na filu aruhu pale mudhari, inatokana filu raha ya ruhu, mudhari yake ipo filu inaitwa hivi ruh, amri yake tayari hapo. Rauhun ndo masdari. Tufahamiana. Kuna filu inaitwa raha. Raha bi maana dhahaba, raha kwa maana dhahaba, amekwenda sehemu. Tushafahamiana hapo. Raha, kwa hiyo sio kwa maana amepata raha hapo. Raha ya ruhu, ruh, rauhun. Na hii filu raha tunaweza tukaipata katika hata hadithi moja ya Mtume ile iliyotaja fadhail yaumil jumaa, ile iliyotaja fadhila za kwenda mapema siku ya Ijumaa. Maraha fi saati alwahida, atakayekwenda sala kwanza lile, basi fakaannama qarraba badanata, kama kwamba ametoa ile swadaka ya ngamia. Wa maraha fi saati thania, atakaenda Ijumaa ile siku mapema saa ya pili ile tare, fakaannama qarraba baqara, ikaja kama hivyo tayari hapo ikienda kwa neno raha bi maana dhahaba, mafhum. Kwa hiyo amekwenda. Kwa hiyo Kiarabu ni kipana na inataka mara nyingine ubadilishe. Unaweza ila aina taruh, wallahi aruhu ila almasjid, naenda msikitini. Kila wakati utatumia dhahaba, tushafahamiana hapo. Kwa aruhu wahadi, naenda peke yangu. Kwa mfano ma'a man taruh ya Abdullah, unaenda na nani? Pengine umeniambia we unaenda mjini, si ndio? Kwa nauza ma'a man taruh, unaenda na nani? Wallahi aruhu wahdi, naenda peke yangu. Aruhu ma Hasan, kama utakuwa unaenda na Hasan. Tushafahamiana. Kwa raha ya ruhu, ruh rauhu bimaana dhahaba. Kwa hiyo unaweza kuuliza swali ma'a man, pamoja na nani, si ndio? Ma'a man taruhu, unaenda na nani? Kama mwanamke taruhina, tayari hapo unaweza kujibu aruhu wahdi, ndo kama ile pale inawezekana ikajabu aruhu wahdi, naenda peke yangu, au pengine aruhu maa Hasan, naenda na Hasan. Aruhu ma Umara, naenda na Umari, si ndio? Tayib, kullukum balai'u. Balai'u, ma maana balai'u fi lughati sahilia? Bidhaa. Balai'u bidhaa zinaitwa silau kwa lugha nyingine pia bidhaa. Tushafahamiana hapo. Sila, bidhaa au balai. Mafhum? Tayib. Kullukum ajisrun dhalik. Maana kalima au hadhihi alibara mukawanatun bi thalathi kalimat. Hii ibara imeundwa na maneno matatu. Awaluha istifham, ya mwanzo istifhamu. Je, kwa maana Kadhalika maana ismu jisru, tuna jina linaitwa jisru, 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 jisrun. Jisru ni daraja lile la barabarani, si mle pembeni mna madaraja yaliyojengwa. Kwa Kiarabu linaitwa jisrun. Yakiwa mawili jisrani, yakiwa mengi jusuru, madaraja. Kwa hiyo unaweza ukataka kumwambia mtu pengine uko garini, upo na Mwarabu unaongea, unamwambia ya akhi amamana ya saiq, amamana jisrun, mbele yetu kuna daraja hapo, tushafahamiana hapo. Ehe, jisrun, nahnu qarib min jisrin, tuko karibu na daraja. Kwa hiyo jisrun, jisrani liko na neno qantara tu tayari hapo. Haya, kwa hiyo jisru, jisrani, jusur, wingi wake jamu jusuru, madaraja yale ambayo yanajengwa pembeni mwa barabara. Tayib, ajisrun dhalik, anakuuliza lile kule ni daraja. Dhalika ismu lishara lilbaidi, si ndio? Kuashiria kitu kilicho mbali. Na inakubalika katika lugha ya Kiarabu. Unaweza ukauliza adhalika jisrun, ndo asili, lakini unaweza ukatanguliza jina ajisrun dhalik, Mathalan, kwa mfano, aliyun anta, wewe ndo Ali. Naam, ana Aliyu. Au unaweza kuuliza a anta Aliyu, a muslimun anta, we Muislamu, au a anta muslim. Zote kilahuma sahih, zote ni njia sahihi. Tujafahamiana? Hasanun anta, wewe ndo Hasan, au a anta Hasan. Tujafahamiana? A muallimu anta, wewe ndo mwalimu. Naam, ana muallim. La, lastu mualliman, mimi si mwalimu. Tayari hapo, bal taliban mathala. Au anta mukrim, wewe ndo mukrim, au amukrimun anta. Kwa zote zinakuja. Tufahamiana hapo, eh? Ni njia ambazo atalibun anta, anta talib, kilahuma sahih. Kwa sababu unaona kwamba mbona iko kinyume nyume, ni lugha jumla hiyo. Tufahamiana hapo, eh? Mara nyingine kitu kinaweza kikatangulizwa kama inavyojuzu, unaweza mara nyingine failu anaweza akakaa mwisho, mafuulu akakaa mwanzo, mpangilio unaweza ukaja hivyo. Tushafahamiana hapo, eh? Kwa mfano unaweza ukasema hivi, akala lahma Ali. Hal raaita hadhihi aljumla? Umeiona hiyo sentence? Akala lahma Ali. Huna najidu almaf'ul almuqaddam, maf'ul katangulizwa, wal fa'il muakhar, failu kacheleweshwa. Tutakuja kuona zaidi inshallah katika nahau tayari hapo, eh? Kwa inawezekana. Au kwa mfano kama ile aya iliyosema wa idhibtala Ibrahima rabbuhu, ushaiona hiyo? Ukikosea pale mara unasoma makosa. Ukija ukisema wa idhibtala Ibrahimu, maana yake Ibrahim ndo kamjaribu Mola wake, lakini utaona Ibrahima ndo alijaribu rabbu, failu yuko mbele. Wa idhibtala Ibrahima rabbu, Mola ndo huku failu. Au wajaa ala firauna nudhuru, nudhuru yako mwisho aya ni failu, huku mafulu huku ala. Kwa hiyo huwezekana hivyo katika lugha ya Kiarabu, mara nyingine mafulu kutangulia, failu kuja mwisho. Mara nyingine huu au ile wadakhala ma'ahu sijina fatayan, fatayani failu wako huku, pamoja na kwamba dakhala ni filu lazim. Kuna maswali ya nini mansubu binazil khafid, tutakuja kuona katika ilmu ya nahau masaili hayo insha Allah. Tayib, nantakilu min huna, hapo tunaondoka. Kullukum istaara, mama nastaara ya jamaa. Naam, istaara, tuna filu inaitwa istaara, mudhari yake yastairu, si ndio? Yastairu, mudhari kitendo endelevu, yastairu. Amri yake istair, ambao kwa Kiarabu ukitaka kuomba kitu unatumia amri istair. Masdari yake istiaratun, istiaratun. Kuna kitu katika balagha inaitwa istiara. Istiara ameazima kitu, ameazima kitu. Yastairu anaazima, istair azima. Kwa unaweza kumwambia mtu istair, istairni, kama ni azime mimi, unaweka nunu alwiqaya, eh? Nunu ile aweko. Istairni qalamak, hebu niazime kalamu yako. Tushafahamiana hapo, eh? Istairni darajataka qalilan, niazime baskeli yako kidogo tu. Istairni sikinaka, niazime kisu chako, si ndio? Tayib. Sasa unataka kuzungumza kwa Kiarabu, niazimie je? Mfano hutaki wewe, lakini unataka muazimie mtu, au sio, yani asikuazimie, labda akuazimie. Basi ukifika kwenye hii amri istair, ushaiona hii azima, istair li, niazimie qalama, hapo ndo itakuwa hivyo. Tushafahamiana hapo, niazimie. Istair li darajata, hebu niazimie baske. Kama niazime mimi, istairni. Tushafahamiana. Istiara ndo kuazima. Kwa unaweza ukasema kwa Kiarabu uridu istiarata ad-daraja, nataka niazime baskeli. Tayari. Na kwenye balagha kuna kitu inaitwa istiara. Imeitwa istiara kwa sababu ile neno kama linaazimwa linatumika matumizi sio ya uwazi ulivyokusudiwa wa uhalisia, lakini kwa pale kama limeazimwa kwa matumizi maalum tena kwa maana maalum. Tayib. Kwa hiyo hani allak kullukum
هنيئا لك.
ma maana hani allak? Anta fa'alta amran jayyida au amran faj'iyya, umefanya jambo zuri au jambo la kushangaza hivi. Tayari hapa faj'iyya.
Waqala lak, akamwambia mtu hania lak, hongera, hongera kwako. Hania lak biqiraati alquran, ni hongera kwako kuisoma Quran. Biqiraatin mukhtalifa, kwa visomo tofauti. Tayari hapo eh? Hania laka bihifdhi kalamillah, hongera kwako kwa kuyahifadhi maneno ya Mungu. Tushafahamiana hapo eh? Hania lak bitasadduk, hongera kwako kwa kutoa sadaka, si ndio? Tayib, kadhalika maana kalima ta'ziyatan lak, pole. Kwa tuna neno hani lak, hongera. Kama mwanamke hani laki, unabadilisha hapa kwenye dhamiri. Kama wawili unawapa hongera, hongereni, hani allakuma, hongereni. Kama wanaume wengi hani allakum, kama wanawake wengi hani allakunna, hakadha. Mafhum. Idha kana mufradan naqulu mufradan mudhakkara naqulu hani allak bi majiiki mubakira, hongera kwa kuja kwako mapema. Ta'ziyatan lak, pole. Ndio kuna kitu kinaitwa ta'zia, kutoa mkono wa pole kwa ta'z, ay tasliyatu ala ahli almayit bima asabahum min almusiba. Mafhum? Ta'ziyatan lak, ta'ziyatan lak, ta'ziyatan lak bifaqdi salati jamaa, pole kwa kukosa swala ya jamaa. Mafhum? Tayib. Ta'ziyatan lak bima asabak, pole kwa aliyokupata. Tayib. Kullukum ana min albadiya.
أنا من البادية.
Badia ay ana min arrifi. Tuna neno rifi, mimi ninatoka shamba. Shamba hii sio ya kulima. Mfano kwa mazingira mjini, kuna mjini na vijijini. Yani vijijini ndio tunakusudia rif au albadia. Katika Waarabu wanapowagawanya aina tofauti, kuna Waarabu wanatoka maeneo ya badia, mashambani, yani vijijini, na wale ambao wanatoka maeneo ya Madina, mijini mijini. Shafahamiana. Kwa ana min albadia ay min arrifi, natoka kijijini, yani shamba kama huku kwetu mfano pengine Kidoti wapi, lakini mwingine anasema ana min almadina, mimi natoka mjini. Kwa unaweza kuuliza mtu a anta min almadina am min arrifi, wewe unatoka shamba au mjini? La, ana min arrif, fi hai Nungwi, fi hai Matemwe, fi hai Donge, fi hai Bumbwini, fi hai Mahonda, fi hai hakadha. Mafhum? Tayib. Kwa hiyo unaweza kusema ana min albadia. Tayib. Ya Shenyenge, hal anta min albadiyati am min almadina?
أنا من البادية.
Ana min albadia. Inshallah. Kullukum faqadtu bitaqati ash-shakhsiyya.
فقدت بطاقة الشخص.
Maana filu faqada. Ma maana filu faqada? Kuna filu inaitwa faqada. Faqada ina maana amekosa, faqada ina maana amepoteza, kupoteza kitu hivi. Kule kwenye fiqh katika min asbabi tayammumi, katika sababu za tamamu, faqadul ma, unaikuta sana kukosa maji. Kwa inaona faqada amepoteza. Mfano ulikuwa una saa yako ikapotea hivi, hujui imekuanguka wapi, ndio inaitwa faqada. Kwa hiyo ukisema faqadtu tu, uki zaid ukijumlisha na tu inakuwa tu, mimi nimepoteza bitaqati shakhsia, kitambulisho changu. Bitaqatu shakhsia ni kadi ya uraia kwa ufupi tayari hapa asili hilo neno bitaqatu, maana neno bitaka ndo kadi. Ukitaka sasa kadi inaitwa vipi kwa Kiarabu? Ukisema bitaqatu da'wa, kadi ya mwaliko. Bitaqatu da'wa kama unaita hivyo. Tufahamiana hapa. Unaweza kusema wallahi wajadtu bitaqata da'wa lilurs au lishai lurs, nimepata kadi ya mwaliko ya chai ya harusi, kitu kama hicho mfano labda. Kwa hiyo bitaqatun shakhsiyya, hii inaitwa kadi ya uraia. Shakhsiyatun, bitaqatun shakhsiyya. Tayari hapo. Kwa hiyo ina maana akisema faqatu, nimepoteza, unaweza kuuliza ina maana ile labda ni jabu. Madha faqadta ya akhi, umepoteza nini? Araka tabhathu an shay, naona kama unatafuta kitu. Wallahi faqadtu bitaqati, nimepoteza kadi yangu ya shakhsi ya uraia. Tayib, kullukum ma'a man darasta.
مع ما درست.
Umesomana nani, si ndio? Maa pamoja, man nani, ukizaidi ukichanganya maa man darasta, umesoma na nani? Lakini anayeulizwa hal huwa mudhakkar wa muannath, ni mwanamume mwanamke? Darasta ta jamil, mudhakkar mwanamume. Walau kana muannath, angekuwa mwanamke, darasti, si ndio? Kwa hiyo maa man darasta ya akhi, Ma'a man darasti ya ukhti. Mafhum? Kwa umesomana nani? Tayib, ya Abdallah, hati aljawab almunasib, leta jawabu muwafaka hebu. Aha. Ma'a man darasta anta, wewe umesomana nani? Darastu ma'a Harun. Naam, ya Shenyange, ma'a man darasta?
درست
Naam.
مع عبد الله.
Darastu ma'a Abdullah. Naam, ya Haruna, ma'a man darasta?
درست مع زملائي.
Darastu ma'a zumalai, nimesoma na wanafunzi wenzangu. Zamil, zamilani, zumala. Mafhum? Tayib, kwa hiyo hapo ndio khitamu darsina lihadha alyawm, itakuwa mwisho wa darasa yetu ya leo. Lakin biikhtisarin shadidi, kwa ufupi kabisa, kumbuka kwamba leo tulikuwa tuna muqatta'atul kalami hizo hapo. Mala amemili, yamilu anamili, mil mailu kumili, kuzidi kwenye kitu fulani. Aruhu wahdi, na kwenda peke yangu. Tumeshasema filu inatoka filu raha kwa maana dhahaba. Kadhalika balai'u bidhaa sila, bidhaa. Ajisrun dhalika, je lile kule ni daraja? Tumesema naam, dhalika jisru, la laisa jisran, sio daraja lile. Tayari istara, ameazima kitu eh? Hani allak, hongera kwako. Kama mwanamke hani allaki, pengine bin najah, kwa kupasi, au bihifdhi alquran kama tulivyosema tayari hapo eh? Ta'ziyatan lak, pole. Kama mwanamke ta'ziyatan laki, kama wawili ta'ziyatan lakuma, poleni, ta'ziyatan lakum. Mafhum? Li wafati abikum, kwa sababu ya kufariki baba yenu. Tayib. Ana min albadiya, mimi natoka maeneo ya vijijini, kwa ni shamba warifi inaitwa, ama shamba lile la kulima lina jina lake maalumu, tushafahamia, na linaitwa mazraatun, ndio shamba lile la kulima eh? Mazraatun au linaitwa haqlun. Tayari hapo eh? Tayib. Kwa hiyo tukaona pia faqatu bitaqati shakhsia, nimepoteza kitambulisho changu cha uraia, yani kadi ya uraia. Kadhalika tukaona ma'man darasta, umesomana nani? Kwa hiyo sasa darastu ma Khalid, darastu ma Khamis, darastu ma Hashim, darastu ma Hasan, darastu ma Muhammad, darastu ma kadha. Fi nihayati hadha almataf, mwisho wa mzunguko huu, la yasauni, sina budi illa an ashkurakum ghayata shukri, isipokuwa ni kushukuruni upewa shukurani. Bal nashkuru jamia almutabiina walmustamiina wa ushaqi lugha alarabia lihadhihi alqanati ainama kanu fi alalam, bali tunashukuru wafuatiliaji wote na wasikilizaji wote na washabiki wa lugha ya Kiarabu popote walipo ulimwenguni. Natamanna lahum walakum jamia, tunawatakia wao na nyinyi ilman nafia wa rizqan wasia wa shifaan min kulli marad wa hisnan wa hirzan wa hifdhan min kulli su'i bani adama wal jan. Wadumtum tayyibin, na mdumu mkiwa katika hali nzuri. Wanaqulu lakum salamullahi alaikum wa ila liqai fi al-usbu'i al-muqbil, na mpaka tuonana wiki ijayo.